Platform Show. Platform Show.
Naam, tuzungumze sasa kuhusiana na show, maana jina bado lingali linaleta utata hapa. Jina bado linaleta utata. Mimi kuna watu ambao nimeongea nao wanaambia hii usiku wa Alamba ni kitu kingine kabisa tofauti na jinsi mnavyoelezea nyinyi. Mwe mnasema ni Alamba Scream nini nini, mnasikia watu wengine wanasema, lakini kuna wengine wanasema sio Scream, ni vitu vingine.
Wao ndo wamesema, simuona kama sio mimi ndo nimesema, mimi ndo nimeandaa usiku wa Alamba. Unajua usiku wa shughuli ukiupa jina ambalo litasisimua ndo watu wanavutiwa. Kama usiku wa vijora, watu walikuja kuona vijora ni nini, na leo watu wamekuja kuona Alamba. Tunaenda kulamba nini? Kulambwa, kulamba, kulambana au kucheza. Na wamekutana watu wamependeza ukumbini, watu wote wako sawa, wanatunza tu. Kuna mameneja wa nguvu mondani wakina Boss Lulule Burunde, kuna wakina Borisi Uzokwigani Yonoti, kuna wakina Smaili Loya, kuna Papa Huseni Decoration aliyedekore humu ndani, aliyedekore usiku wa Alamba. Ni kijana mdogo sana, mahiri sana, ana vifaa vyote kutoka Dubai. Hussein Decoration, barabara 14 namba 45, namba 43.
Aya, niambie bana, we hii show yako umeandaa, lakini kuna ambao watu wengine wameandaa show usiku huu na leo hii hapa tena saa hii moja, ili kuwaje hapa? Hebu nipe mchongo huu.
Asante sana mtangazaji. Mimi ni Zubeda MC. Najikubali, najiokopa, yani najiamini mpaka najiokopa. Alafu mimi nina nyota ambayo sijaipandikiza au sijaitafuta. Mimi nimezaliwa mchana kweupe. Mimi hakika yangu ilikuwa kushani, bendi ya Shani ndio ilikuwa hakika yangu mimi enzi hizo. Kwa hiyo mimi mziki sijavamia. Mimi ni mzoefu kwa sababu nimezaliwa ndani ya mziki. Kwa hiyo hii mimi kuandaa show ni kipaji changu, kubali au katae. Kwa hiyo wewe ukija kama kunipinza mimi, naona unanizidishia kiki na view nyingi sana. Sababu huyu usiku wa Alamba nilikuwa nimeupanga tarehe 7, lakini kukazuka maswali ya kizushi tarehe 7, sijui wakaandaa wengine. Nikasema poa tu. Nikaandaa tarehe 14, ikatokea matatizo unajua ya nchi nini nini. Nikaandaa leo, nikasikia jana watu wametangazia kama leo kuna sijui show ya bure, sijui nini hapa ni 24 namba 5, hiyo show sijui ni 25 namba 5. Nikasema mimi najikubali. Mimi sina kazi mbovu, au mimi sikopi, au mimi sibahatishi, mimi ni namba chafu. Na hata sasa nikisema niwashukuru watu wapeleke Ndahangwa, watanifuata. Hicho ni kipaji changu. Kwa hiyo wewe kama kipaji chako ni hiki, usiingie kipaji cha kupika chips kuku, hautaweza. Kila mtu ana kipaji chake chini ya jua. Yes.
Sasa tatizo hasa ilikuwa ni nini? Ni wewe tu kuandaa tu na wenyewe wakaandaa.
Amna, unajua mji bila kiki haitawezekana, na bila kuwa na sijui niseme nini, wapinzani. Mji bila wapinzani haitawezekana. Kwa hiyo kuna timu kama mbili hivi Uswahilini. Kuna timu Zubeda, timu Rais wa wanawake Sadadido, timu Bahati Managira na wengine sina budi ya kuwataja.
Mbona kuna habari kwamba baadhi ya timu yako kuna ambao walijimegua ndio wakaenda wakaanzisha kule na show ya Afrika fanyika.
Sijui mimi labda sijui mimi timu yangu imeenea, afu ni vigogo wote wa mjini, wenyewe wamezaliwa mjini na wana wababu mjini na wana manyumba ya urithi mjini.
Timu yako imeenea yote.
Jiji ni letu.
Isiwe mna ugomvi afu hamtaki kutuambia.
Mimi sijui, labda watafute wenyewe, lakini sina ugomvi na mtu. Mimi natafuta pesa. Mimi sitafutani. Mimi niko kikazi, nimeita show nini, nimeweka mtaji wangu, alhamdulillah, nirudishe japo kidogo, mimi naendelea kufanya kazi. Wewe unaweka show juu ya kunikomoa mimi, hata Mungu hawezi kukubali, lazima tu atakuaibisha. But mimi sina roho mbaya, mimi sifanyi kwa kushindana, nafanya kazi.
Unaona kama imerudi kile ambacho ulikitoa?
Hiyo ni siri yangu.
Ni siri.
Mimi nasema thank you God. Yeah.
Au umeridhika na kile ambacho umekiandaa?
Mimi sifanyi show eti ninunue gari au ninunue nyumba. Mimi nafanya show kuzidisha jina, na nafanya show ili watu, unaona Uswahilini anaona ukipasio. Kwa hiyo wanataka vitu kama hivi. Kwa sisi wajanja tushatembea, ndio tunakuja tunawakusanyisha Waswahili. Kama leo umeona Kisumu ndani wamebadilika, wanalipaga 1000 kila weekend. Leo wamelipa 5000 mpaka 20,000 kwa kiti. Kwa hiyo ni raha zaidi, ndio maana watu hawaondoki.
Eba, nimemwona Negative umemtambulisha pale. Shukrani sana kuinua vipaji.
Eh bwana, Negative namkubali sana, kizazi kibishi, kizazi jeuri. Eh bwana, mjini tunaweza, masta tunao. Negative amefanya kweli. Alafu kuna nyimbo ya mimi na Negative bala.
Ipo.
Tunatamba watoto wa mjini.
Hiyo inatoka na video hiyo.
Yeah, video ipo, video itakuwepo, kwani sio?
Hii inahitaji kabisa hii.
Asante, asante, thank you.
Hiyo nataka nione.
Utaiona usijali. Salimia mkubwa DJ Pro. Big up.
Niambie kitu gani cha tumalize. Kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako na watu ambao wanakufuatilia sana?
Nawaambia mashabiki zangu kama tufanye kazi, tuache vitu vya kufuatiliana, vitu vya kizamani sana. Hususani wadada zetu wa Kiswahili, kwa kuwa wengi hawajatembeaga, alafu wengi ni niseme kama ni watu wa aina gani, hawajielewi. Kwa hiyo yuko tayari kuamka asubuhi kwenda na kuongelea mu watu, anakuharibia view. Umeona, anakuharibia view, anaenda anaongea mu watu, anakuongelea vibaya. Fanya kazi we dada, achana na mambo ya kufuma shuka, shapitwa na wakati. Fuma shuka ili uongee maneno mazima, utengeneze kazi. Usifumi shuka kwa kumsema fulani. No. No, tunakataa, tutaki. Tunataka kazi. Burundi na maendeleo. Wanawake wa Burundi tukiwezeshwa tunaweza.
Unaweza. Shukrani sana, nashukuru sana.
Asante Moji Fundi.
Platform Show. Platform Show.